Kwa sababu viongozi wetu wanasema hivi, msikae muda mrefu maofisini, tokeni mwasikilize wananchi wenye kero zao. Lakini pia wanasema hivi, katoeni elimu kwa wananchi ya mambo mbalimbali. Wakati fulani wananchi wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kukosa elimu ya sheria ya haki zao. Sasa mimi hiki hoja ya kwanza ya kutoka nje kuwasikiliza wananchi nitawaachia, tutawasikiliza, sawa. Lakini la pili nitoe elimu kidogo, ila mtanisamehe kwa sababu sikujiandaa sana. Pamoja kwamba viongozi wamenipigia simu, lakini nilikuwa na ratiba ya mambo mengi mno. Mlipokuwa mnanipigia simu sipokei, nilikuwa pale magereza. Unajua magereza ukiingia mle wanasema acha simu. Kwa tunasema basi ngoja tuache, kwa sababu ndio utaratibu. Kila sehemu kuna utaratibu. Lakini nilipotoka nikasema nakuja. Kwa hiyo ningependa kutoa elimu kwa wananchi kwa mambo yafuatayo. Ya kwanza juu ya ardhi. Ya pili nitazungumzia kidogo juu ya kitu kinachoitwa mirathi. Nitatoa mifano mingi sana. Lakini ya tatu nitazungumzia kitu ambacho pia ni kero kwa wananchi juu ya dhamana au haki zako unapokuwa umekamatwa na polisi. Sawa jamani?
Ndio.
Sijui kama muda utanitosha, lakini haya mambo matatu. Ya kwanza, ardhi. Ardhi ni mali ya serikali kwa mujibu wa sheria ya nchi. Ni mali ya rais. Sawa jamani? Hiyo mlijue kwamba huyu ndugu yetu amejenga hapa nyumba, sio? Lakini sio mali yake ardhi. Serikali ikisema kwamba bwana, bomoa nyumba yako, tunataka kujenga shule hapa, huwezi kuleta malalamiko. Wewe unachotaka kusema ni kwamba naomba mnipe fidia yangu basi. Si ni ardhi ya kwenu? Nipeni fidia yangu. Fidia unaweza ukasema milioni 10. Lakini wao wana utaratibu wao, wanamleta mtathmini kuja kufanya tathmini kwamba tofali moja hili la udongo mpaka kulitengeneza pale mpaka limekwenda kukaa pale juu, gharama yake ni kiasi hiki. Kwa hiyo matofali yako 500 zidishe kwa ile gharama ya tofali moja, huyu mtu lakini pia alichota maji, alikula na ugali, sio nini na nini, hesabu zinapigwa pale, anasema bana apewe milioni 15 sio milioni 10. Mnanielewa jamani?
Tunakuelewa baba.
Kwa hiyo hii kitendo cha kwamba mtu anasema bwana bomoa nyumba yako, unaanza kulia, mama yangu ni nini? Usilie mama, hii ni ardhi ya serikali. Cha maana na cha msingi waambie sawa, haina shida, sigombani na serikali, ila ninachotaka mnipe fidia kwenye eneo langu. Sawa jamani?
Ndio.
Lakini hiyo kipengele sio kero sana. Kero ambayo sasa hivi ipo ni juu ya kugombania na ardhi. Mgogoro wa ardhi sasa hivi imekuwa ni shida kwa wananchi wengi sana. Kati ya ndugu na ndugu, mmezaliwa tumbo moja, baba mmoja, lakini mnaanza kugombania na ardhi. Mwingine anasema mimi ndio mzaliwa wa kwanza, kwa hiyo lazima ndo naenda kutawala kwa baba pale na mama. Ninachotaka kusema ni kwamba serikali katika kutatua migogoro ya ardhi imeweka mabaraza, imeweka mahakama. Ardhi inatatuliwa na mabaraza. Mwaka 85, 1985 waliweka baraza la kata, unaanzia pale. Sasa hivi mwaka huu 2021, mwezi tulioacha mwezi uliopita, serikali imebadilisha utaratibu, nafikiri kuanzia mwezi Januari, Julai imeamua kubadilisha baraza la kata. Sasa hivi halitoi maamuzi, nielewa hapo, halihukumu kesi za ardhi.
Ila linatoa ushauri